Lakum a'malakum, Allah atawatengezea mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum. Ninyi ni wanadamu yake, hamwendi kule ati kila mtu atakwenda kule na mzigo wake, lakini Mungu ameahidi kama kweli nyinyi mtakuwa karibu na yeye na mkafanya yale mnaoamrishwa na mkujitahidi kuacha yale mnaokatazwa na mkikosea pia mnaomba msamaha, Allah ameahidi yuslih lakum, atawatengezea mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo mtu atafaulu, kufaulu tena sana. Faza fawzan adhima. Na vipi usifaulu kama utaishi kwenye dunia ya Mungu kwa namna anavyotaka yeye Mungu, ukamridhisha Mungu na ukamtangazia Mungu kwamba wewe ndiyo Mola wangu na mimi ni mja wako, ukaishi kwa mfumo huo, kwa nini usifurahi? Kwa nini usifaulu? Man yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Vipi tutakabiliana na mitihani? Jambo la kwanza, ndugu zangu, tuelewe kwamba dunia ni nyumba ya mitihani, yaani hii dunia yenyewe ni mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura An-Nur, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametakasika ambaye ufalme wote umemilikiwa na yeye, na yeye ni muweza wa kila jambo. Baada ya hapo akasema khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, kaumba mauti na uhai ili kuwapeni nyinyi mtihani. Ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atakayekuwa na matendo mema? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ashaeleza tayari kwamba yeye kaumba mauti na kaumba uhai ili kuwapeni mtihani nyinyi wanadamu, apate kujua kati yenu nani mwema, nani mwenye matendo mazuri. Kila mmoja hupewa mtihani kwa makadirio yake Mungu, na kila mmoja hupewa mtihani kwa kiasi cha imani aliyonayo. Na mitihani, ndugu zangu, si kitu kibaya moja kwa moja kama wengi wanavyofikiria, bali wallahi mitihani wakati mwingine ni nusra Mungu anakuletea, wakati mwingine Mungu anakuokoa kwa mitihani, wakati mwingine ni mapenzi ya wazi kabisa kuwa Mungu yakupenda, lakini kukupenda kwake amekupiga kofi lile la fahamu ushtuke. Wewe kwa dhahiri waona mateso gani haya, kumbe Mungu bado yakutaka, na ilikuwa hakuna njia mpaka akupiga hili kofi, akupe mtihani, akurejeshe katika hali yako ya kawaida, ujielewe, na hapo ndipo utakapoyaona mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mitihani sio kitu kibaya. Kuna watu hupata mitihani baada ya neema, wakakosa walivyokuwa wamiliki, wakakosa na kazi waliokuwa wameandikwa, wakakosa watu waliokuwa wanawapenda, wakakosa vyeo walivyokuwa wako navyo. Yote hii ni katika mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hufikiwa nayo mwanadamu akachanganyikiwa katika hii dunia, ikawa hajui afanye nini. Ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu lahu khair, ajabu kwa huyu mtu mwenye imani, mambo yake kwake yote ni kheri. In asabathu sarra shakar, akipata na sarra, mambo mazuri, maisha ya ukundufu, pesa zinaingia, majumba, watoto, hushukuru. Sio kushukuru kwa maneno, kushukuru kwa vitendo. Akamuonyesha Mungu, nashukuru nguvu ulizonipa na kuabudu, mali ulionipa natoa, ilmu ulionipa nafunza. Anamshukuru Allah kwa vitendo, inakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra, na akipata misiba, mitihani, kutikishwa, msukosuko, sabar, kwa sababu yeye hujua hili halitoki kwa shaitani, natoka kwa huyo huyo Allah. Husubiri. Kwa nini wasubiri? Kwa sababu ajua malipo aliyoandaliwa na Allah kwa kule kusubiri ni makubwa zaidi kuliko hizo kheri zote za dunia.